Hello, hello, hello wana Pioneer Pi Network Tanzania kwa ujumla. Kile kilio chenu ambacho mko mnaakilia kwa muda mrefu kwa wale watu wenye changamoto ya utofauti wa majina. Sasa jamani, utofauti wa majina ya aliyosajilia na kitambulisho. Sasa iko hivi, tembelea KYC yako. Ukifika huko ukiona kuna option imeandikwa choose option kama hivi, gusa hiyo sehemu. Baada ya kugusa hiyo sehemu, kitachofuata ni hivi, itakuletea option kama hii. Then unatakiwa uchague, okay, kwamba either appeal for resubmission au 40 portion of what of Pi to update your Pi account. We hapa usichague studio appeal. Hii kwenye option ilipo hapo kwenye hiyo namba 2, we nenda bonyeza moja kwa moja kwenye hichi kipengele cha confirm selection, bonyeza hapo. Baada ya hapo itakuletea hivi kwamba your account, anasema your Pi account will be updated to match your KYC name ambaye ni Ramadhani Mohamed Musa. Kwa hiyo hapa wewe unachokifanya unakuja kubonyeza option ya mwisho, anasema ni 48 asilimia 20 of the Pi and continue. Maana yake hapa sasa ndo unajikomiti ili waweze kukata asilimia 20. Nafikiri mnakumbuka kwamba kosa la kutofautisha majina adhabu yake ni kukatwa asilimia 20 ya Pi zako zote ulizo mine. Kwa hiyo hapa unabonyeza hiyo option ya mwisho kabisa, then baada ya kubonyeza tu hapo mara moja, within a short time, sekunde moja tu, chuma inakuwa hivi, inakuwa tayari akaunti yako imesha pasi na tayari kwa kuhamishiwa Pi zako kwenda kwenye wallet. Hiyo ndiyo habari njema, naomba muisambaze kwa ndugu jamaa na marafiki wenye changamoto kama hizo. Naamini video hii itawasaidia wengi. Badala ya kutembeza mini screenshot na kuomba msaada, basi video hii na naomba mwatumie wale wote wenye changamoto ya kukosea majina kwenye usajili. Asanteni sana, niwatakie usiku ule mwema na Mungu awabariki.